Takwimu za afya duniani zinaonyesha kuwa wanaume hufa mapema zaidi ya wanawake, ambapo wanawake huishi miaka 5 hadi 7 zaidi ya wanaume. Tofauti hii imewavutia wanasayansi, wanasaikolojia na wataalamu wa afya mbalimbali duniani na kufanya utafiti uliogundua kuwa kuna sababu kadhaa zinazosababisha wanaume kufa haraka zaidi ya wanawake. Je, sababu hizo ni zipi? Mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha kati ya wanawake na wanaume una mchango mkubwa sana wa tofauti ya urefu wa maisha wa jinsia hizi mbili. Wanaume wengi wana uwezekano mkubwa wa kufa kazini zaidi ya wanawake kwa sababu wanaume hushiriki katika shughuli mbalimbali au kazi mbalimbali hatarishi. Kazi za hatari ni kama vile vibarua vya ujenzi, uchimbaji wa madini, uendeshaji mashine, kwa kutaja machache. Kazi hizi husababisha shida mbalimbali za kiafya au ajali kazini ambayo mwisho wa siku huchangia wanaume kufa haraka zaidi ya wanawake. Kutokulia au kuficha hisia zao. Wanaume wengi huficha hisia zao. Si watu wa kuonyesha udhaifu mbele za watu au kwa wanafamilia. Utakuta mwanaume anaweka kifua mbele huku ndani anateseka kwa hali ya juu. Iwe msongo wa mawazo au afya ya akili, wanaume huwa si watu wa kuonyesha kama wana mafadhaiko. Jamii yetu pia inasaidia kuwakandamiza wanaume kwa kuwahimiza kuwa wakakamavu, wagumu na imara. Kwa mfano, utasikia wazazi wakiwaambia watoto wao, mtoto wa kiume wewe jikaze, acha kulia, bila kujua kwamba wanaume pia wana hisia, wana maumivu na wana haki ya kuonyesha udhaifu. Kutokana na utafiti uliofanywa na chuo cha Marekani cha Harvard, kiligundua kuwa kulia ni muhimu kwa afya zetu na kujizuia kufanya hivyo husababisha magonjwa kama shinikizo la damu, magonjwa ya akili na hata saratani. Wanawake huishi muda mrefu kwa sababu ni watu wa kuonyesha hisia zao na hulia pale wanapostahili. Sisemi wanaume waanze kulia hadharani, hapana. Ninachomaanisha, wanaume inabidi wajifunze kuonyesha hisia zao na kukubali kuonyesha udhaifu ili kuepukana na magonjwa ya akili na mengineyo yanayosababisha vifo vya haraka. Kuto kwenda hospitali. Tabia ya kuonyesha ukakamavu, ugumu na uimara husababisha wanaume wengi kupuuzia kwenda hospitali. Uchunguzi unaonyesha kwamba wanaume hutembelea madaktari mara chache zaidi kuliko wanawake, na mara nyingi hawapendi kuzungumza juu ya dalili zao za ugonjwa. Hali hii husababisha wanaume kufa kwa kutokujali dalili za magonjwa kama saratani, ugonjwa wa moyo, hata kisukari. Magonjwa ambayo yangeweza kudhibitiwa kama mwanaume huyo angewahi kwenda hospitali na kugundua dalili kabla ya maafa. Mjomba, baba, babu, kijana unayenisikiliza, acha kupuuza kuumwa kichwa kusikoisha. Acha kupuuza kuchoka sana na dalili nyingine ndogo ndogo za magonjwa kwa kudai wewe ni mtoto wa kiume lazima ujikaze. Nenda hospitali na uokoe maisha yako. Mifumo ya afya. Hii inasikitisha sana, ila ukweli wa mambo ni kwamba mfumo wa huduma za afya unawasahau sana wanaume. Embu jiulize, ni kampeni ngapi za afya unazozijua ambazo hulenga wanaume? Mara nyingi kwenye suala la afya, wanawake hupewa kipaumbele zaidi kuliko wanaume. Husababisha wanaume wengi kuto kushiriki katika hatua za kuzuia magonjwa hatarishi na kushindwa kushughulikia changamoto na hatari za kipekee za kiafya ambazo wanaume hukabiliana nazo. Mwisho wa siku, huchangia kwa namna moja au nyingine wanaume kufa haraka zaidi ya wanawake. Kwa sababu mfumo wa afya umedizainiwa kwa namna ya kuwatenga wanaume na kuwasahau, husababisha wanaume pia kupuuzia afya zao. Mfumo wa tabia. Utafiti unaonyesha kuwa wanaume huongoza kujiingiza kwenye tabia hatarishi za kiafya kuliko wanawake. Mfano mzuri ni hapa kwenye jamii yetu ya Tanzania. Ukichunguza kwa undani zaidi, ni jinsia gani inayoongoza kuvuta sigara au kunywa pombe kupita kiasi? Ndugu mtazamaji, jibu unalo mwenyewe. Mfumo wa kitabia kati ya wanawake na wanaume huchangia wanaume wengi kuishi maisha mafupi kuliko wanawake. Ingawa baadhi ya vipengele hivyo tulivyovitaja vina mchango mkubwa kwenye ufupi wa maisha ya wanaume ukilinganisha na wanawake, mzizi mkubwa wa tatizo hili ni matarajio ya kijamii na ya kiutamaduni ambayo yana mtazamo kwamba wanaume kuteseka kimya kimya na kupuuza maumivu ni kitu kizuri. Shule ya Maisha inapinga vikali tamaduni na matarajio haya kwa wanaume yanayosababisha vifo vya haraka na familia nyingi kuishi bila kichwa cha familia. Mwanaume, usikubali kuteseka kimya kimya na kutojali afya yako kwa sababu ya mafundisho potofu uliyofundishwa maishani mwako. Jielimishe, jijali na kuwa makini na uchunguzi wa mtindo wa maisha yako. Amka sasa na utambue kuwa ukakamavu huku ndani ni dhaifu ni njia rahisi ya kuelekea kaburini. Jiunge nasi katika darasa la Shule ya Maisha ili kuboresha maisha yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Hadi siku nyingine, kwaherini.